Yani nimemiss, kuna favorites wangu ambao yani napenda nisipowaona kama hivi Red Eyes tumezipata.
Mtazamaji, nipo kwenye uwanja wa Chamazi na hapa tulipoketi nipo na shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Kara zinajieleza, mrembo kwelikweli. Dakika chache kuelekea mchezo baina ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Hausung. Uwanja bado hujajaa, lakini ni mapema zaidi amefika. Nini hasa kimemfanya kufika mapema katika uwanja wa Chamazi? Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwantu Mkweka, natokea Temeke Yombo.
Mwamtumu kutoka Temeke ni shabiki lialia wa Dar es Salaam Young African. Mapema sana leo hii uwanjani. Sababu ni nini?
Nimemiss timu yangu jamani. Nimemiss timu yangu.
Ulikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanapata favor Yanga isipocheza eh?
Yeah.
Kubwa zaidi leo, mbali na mchezo huu wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Hausung, kitu gani hasa unatamani kukiona?
Nasubiria hiyo surprise waliotuambia, ndio maana nimewahi kabisa yani. Yani nimemiss, kuna favorites wangu ambao yani napenda nisipowaona kama hivi Red Eyes tumezipata.
Wala leo nimepata kitu kipya kutoka kwa Mwantumu, anakuambia kwamba kumbe Red Eyes katika mkoa wa Dar es Salaam imekuja kutokana na Dar es Salaam Young African kutocheza. Kwa hiyo leo hii ndo tunakwenda kutokomeza Red Eyes.
Tiba, nimeifuata tiba mapema yani, mapema tu.
Kwa hiyo leo Red Eyes inakwenda kuitokomeza kabisa.
Kabisa kabisa, Yanga inamaliza ugonjwa leo.
Daktari gani Mwamtumu alikuambia kwamba ugonjwa wa Red Eyes unasababisha na kutoiona Yanga?
Unajiongeza, unajiongeza, lazima mtu kwanza ujiongeze. Yani unajua kabisa imetokea, yani ugonjwa limekuja kuja tu, yani kipindi ambacho yani Yanga iko hivi, yani ipo huko ilitoka. Kwa ndo hivyo. Tulimiss.
Sawa sawa. Mmoja ya mchezaji ambaye unatamani leo kumuona, umesema una favorite player ambaye unatamani kuwaona leo hii ambao umewamiss, ni aina gani wachezaji hao?
Favorite wangu wa kwanza yupo nje Diarra, ila Lomalisa natamani nione mashuti ya Shehani, natamani wampange.
Baadaye katika mchezo wa AFCON, favorite player wa Dar es Salaam Young African, Djigui Diarra wa Mali watacheza na Aziz Ki Burkina Faso. Karata yako unaipeleka wapi hapo?
Mimi Mali. Yes, Aziz Ki hawezi mfunga.
Wewe mahaba na Diarra hayajifichi.
Hajifichi. Hajifichi.
Bwana, yeye mahaba na Diarra hayajifichi. Kwa hiyo leo karata yake aipeleka moja kwa moja kwa Mali kuweza kumfunga Burkina Faso. Tutaona kile ambacho kinatokea. Leo hii surprise ambayo inasemekana leo hii ni ya Joe Magoli. Ni aina gani ya mchezaji ukimwona mitandaoni unadhani anakwenda kuisaidia Yanga kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele? Maana wengi wanasema kwamba ndiye mrithi sahihi wa Mayele. Unaweza kukubaliana na hilo?
Engineer akoseagi. Yaani mimi na nipo hapo, engineer akoseagi. Mtu mbali. Yaani akosei. Tunamwachia yeye, tumemkabidhi yeye Yanga, yeye ndo anajua. Sina mengine.
Sawa sawa. Tumeona Simba wiki hii, siku mbili hizi walikuwa wanahekaheka sana za kutafuta uwanja. Wakasemekana wanaenda Zanzibar. Nyie mashabiki wa Yanga, unadhani kwa nini Simba hawaamini katika uwanja huu wa Chamazi?
Hawana lolote bwana, wale maneno mengi, propaganda nyingi, watulize akili. Hata wakicheza hapa kufungwa wanafungwa tu.
Hata wakienda Amani wanafungwa.
Yaani wanafungwa kokote makolo, kokote.
Wanafungwa kokote?
Kokote wanafungwa makolo. Kokote.
No, bwana, pamoja sana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa na shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Mwamtumu. Tumezungumza naye vitu vingi na kubwa zaidi, yeye leo ametupa karata yake katika mchezo wa AFCON, akimpa nafasi kubwa Diarra kutinga katika hatua ya robo finali. Aziz Ki mzee wa msuli mkubwa tupa kule. Si maneno yangu, ni maneno ya Mwamtumu, mshabiki lialia wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Bado tupo hapa kujuza vitu vingi sana kutoka katika uwanja huu wa Chamazi, uwanja ambao Yanga kama uwanja wao nyumbani. Hivi kwa nini uwanja huu kama wa kwenu?
Sisi sio uwanja huu tu, Yanga kokote nyumbani, yani kokote si kambi, tunabutua tunafunga kama kawaida.
Haya bwana, kumbe sio Chamazi tu, kokote nyumbani wanashinda kama kawaida. Endelea kutazama channel hii lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification na taarifa nyingi zaidi za michezo kutoka pande zote ulimwenguni. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nyuma ya kamera ni Junior akiweza kusimama kwa uzuri zaidi katika kupiga picha mubashara kabisa. Bye bye.